Na nilijua kwamba utakuwa mgumu, umekuwa mgumu sana kwetu, lakini hata hivyo vijana wamejitahidi, na kwa ujumla tumejaribu kucreate nafasi nyingi, lakini tumekosa umakini katika kumalizia mipira ambayo ya kuingia ndani, na tumepressurize vya kutosha, tukafanikiwa kupata goli na wao wamepata goli ambalo kusema kweli bado linanipa shida kidogo, lakini lazima nikubali kwa sababu naheshimu maamuzi ya mwamuzi. Game ilikuwa tough na imekuwa tough zaidi kutokana na ratiba mbovu ya Tanzania. Timu haiwezi kucheza Ijumaa Mwanza, inacheza Jumatatu Dar es Salaam. Kwa hiyo unakuta kwamba hata vijana wangu hawakuwa katika kile kiwango ambacho tulikuwa tunapaswa kuwa. Kwa hiyo kuna sio fatiki tu ya mchezo, pia ni fatiki ya safari. Kwa hiyo hawakuwa katika kile kiwango bora ambacho tulikuwa tukitarajia. Sasa nikubali tu matokeo kwa sababu ndio imekuwa hivyo, na niwatakie tu, niwashukuru KMC wameleta challenge kubwa, ni mchezo. Kwa hiyo tunawapongeza na wao kwa kufanya vizuri, lakini bado tuna safari ndefu ya kuweza kurekebisha timu yetu especially katika kufanya finishing. Kwa hiyo kazi kubwa tunayo, na tutakapokuwa tumerudi katika dirisha dogo tujaribu kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukalitatua tatizo hili.